Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifaradhisha zaka ya fitri kwa watu. Katika hadithi nyingine imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhisha hii zaka, zakatul fitri, ala al-abdi wal-hurri, juu ya mtwana na muungwana, wadhakari wal-untha, na mume na mwanamke, wasaghiri walkabir, na mdogo na mkubwa, min almuslimin, katika Waislamu. Kwa zaka hii ni zaka ambayo ni ya lazima kwa Waislamu kuitoa pale ambapo yale ambayo yanatakikana kuzingatiwa yatakapokuwa yamethibiti. HIKMA ya zaka hii ni nini? Zaka hii imewekewa sheria kwa sababu ya kumtaharisha yule mfungaji, lakini kadhalika hiki ni chakula kwa hawa wanaopewa ambao wanaosifika na sifa ya umaskini, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhisha zaka hii ya fitri tuhrata lisaim, kwa ajili ya kumtakasa mfungaji min aldagwi wadhafath, kutokana na mambo ambayo inawezekana yalitokea katika funga zake ya lahwi, lakini na maneno yasiyokuwa ya sawa, maneno mabaya, maneno machafu ambayo huenda yalitokea katika funga zake. Kwa hiyo anapotoa mfungaji zaka hii ya fitri inamtakasa huyu mfungaji, lakini hii ni tu'matan lilmasakin. Kadhalika Ibn Abdullah ibn Abbas anasema ni chakula hiki kwa hawa maskini. Hawa maskini katika siku hiyo hawatakiwi kudhalilika, nao washerehekee pamoja na ndugu zao Waislamu kwa kuliunga neno la Uislamu na umoja wao. Basi wale waliokuwa na uwezo wawafikishie sadaka hii, zaka hii hawa maskini. Pia Abdullah ibn Abbas akabainisha wakati ambao zaka hii inatakiwa kutolewa. Zaka hii inatakiwa itolewe kabla ya watu kutoka kuelekea katika swala ya Eid, na anabainisha hukumu yake ya zaka, asema man addaha qabla salah fahiya zakatun maqbula, itakapotolewa zaka hii kabla ya sala itakuwa ni zaka yenye kukubaliwa. Wa man addaha ba'da salah, na atakayetoa zaka hii baada ya sala fahiya sadaqatun min sadaqat, hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka tu, na wala haiwekewi sheria ya kuwa atakayetoa zaka hiyo lazima atoe aina yenye thamani kubwa sana. Kama ni mchele unaoliwa katika mji, hakuna sheria mtu atafute basmati, mchele wa ghali ndio autoe. Aina ya kati ambayo inaliwa na watu wa katikati, katika hali ya kati, basi inatosheleza. Lakini pia haifai kwa huyu mtoaji akatafuta aina ya chakula ambacho ni duni mno, aina ambayo hairidhishi, ndiyo akaitoa katika ibada hiyo, kwa mujibu wa aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, wala msikusudie kile kibaya ndicho mkakitoa. Walastum biakhirihi, na ili hali ninyi mkiambiwa chukueni hiko hamtokubali isipokuwa kwa kukirihishwa. Lakini nukta nyingine muhimu ndugu zangu, katika hii ibada ya kutoa ni vizuri ukahudhurisha familia yako, watoto wako katika upimaji wake na utoaji wake.